Nchini ili kurahisisha mpango huo. Na mtazamaji, tukiangazia taarifa hiyo ni kwamba Wizara ya Elimu imetakiwa kuharakisha usambazaji wa fedha za elimu kwenye shule zote nchini ili kurahisisha mipango ya masomo kupitia ununuzi wa vifaa na huduma muhimu nchini. Hiyo ni kauli yake mbunge wa Kiminini ambaye pia ni mwanachama kwenye kamati ya elimu katika bunge la kitaifa, Kakai Bisau, na ambaye amemtaka waziri wa elimu Julius Migos Ogamba kuiharakisha mpango huo ili kutoa nafasi nzuri ya kuendelea kwa shughuli za elimu.
Kunayo delays in the capitation. Wizara ya Masomo inachelewesha kuleta zile pesa za capitation. Mimi nikiwa mbunge wenu pia kule bungeni niko katika hiyo kamati ya masomo, Public Investment Committee, Education and Governance. Tumekaa chini na waziri wa masomo na tumemwambia this financial year lazima atengeneze nyumba yake, hakikishe kwamba hizi pesa zinafika kwa saa zinazotakikana, kwa sababu saa zingine unapata hata chokaa shuleni haipatikani. So waziri, as we've discussed in the past, make sure capitation this year is released on time.
Naam, ni sauti yake hiyo.